Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli baada ya hii video bwana ya mwanadada Zari the Boss Lady akiwa kule South Africa kwenye party moja hivi ambayo ilikuwa ikifanyika na Zari Boss Lady bwana akawa ameenda kumsalimia mama mmoja ambaye alikuwa mbele anazungumza na watu, akaenda kumsalimia kwa kupiga magoti tena mbele za watu bila aibu, na watu wakasema bwana Zari Boss Lady anaheshima kweli kweli kwenye kusalimia, anaheshima kweli kweli Zari Boss Lady mpaka kwenye kusalimia magoti mpaka chini, yani ambapo vijana wengi mabinti wengi wa kisasa vitu kama hivi wanaona ni ushamba, lakini ndivyo alivyo. Ndivyo inavyotakiwa Waafrika, ndivyo wanavyotakiwa kuishi. Yakaja akasema Waganda ndivyo wanavyofanya. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba mtu ana pesa lakini bado anakuwa na heshima zake. Anasema shida iko kwa hawa wenye vihera vya patupatu, kwa sababu kwamba kwani cha ajabu ni kipi hapo? Au kwa kuwa Zari Boss Lady anatambaa kwa magoti maharusi wenu hapo Bongo kwa magoti tokea mlangoni. Anasema kwamba kwani cha ajabu ni kipi? Au kwa kuwa Zari, unaona bwana. Anasema kwamba wanatambaa kwa magoti maharusi wenu hapo Bongo kwa magoti tokea mlangoni mpaka alipokaa wakwe kwenda kuwasalimia au kupeleka chakula. Hebu mwacheni ujinga bwana wa kumwataki mtu kimaneno. So huyu hapa anasema kwamba kwani cha ajabu ni kipi Zari Boss Lady? So huyu amechukulia negative, ni kama amechukulia kwamba watu wanamcheka Zari Boss Lady kupiga magoti, lakini ameshindwa kuelewa kwamba watu wamemsifia kwamba bwana Zari anaheshima, amepiga magoti mpaka ni magoti mpaka chini hata kwenye kusalimia. Lakini huyu hapa anasema kwamba cha ajabu ni kipi au kwa kuwa ni Zari wanatambaa maharusi wenu hapo Bongo tena kwa magoti kutokea mlangoni mpaka walipokaa wakwe kwenda kuwasalimia na kuwapelekea chakula. Anasema hebu acheni ujinga wa kumwataki mtu kwa maneno. Yakaja akasema Waganda hiyo ndo lifestyle yao, yani mpaka useme. Yakaja akasema boss lady mtu mwenye heshima zake. Yakaja akasema sasa Waganda si ndivyo walivyo jamani, na kuna baadhi ya kabila Uganda hata mwanaume anapiga magoti hata kama ni rais ni kacha tu sawa na kutoa mkono. Naona bwana. So ya hapa anasema kuna kabila Uganda hata mwanaume pia anapiga magoti. Hata tu hapa Tanzania pia Wangoni wanapiga magoti hata mwanaume pia. So ni kitu cha kawaida. Kwa sababu kwamba Waganda wote hii ndio heshima zao. Nenda Uganda ualikwe sherehe zao uone magoti mpaka uchoke. Naona bwana. So ya Waganda wanasema bwana hiyo ndo mila na desturi yao, ndo kacha yao. Ndo kitu ambacho wanakifanya. Wanasema mpaka kuna makabila mengine wanaume pia wanapiga magoti hata kama ni rais, ni sawa na kutoa mkono kwa mtu. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba huyu mdada mzuri jamani. Yeye akaja akasema kwamba Zari ni mwanamke na nusu na ni mzuri kweli kweli. Yeye akaja akasema Zari kafundwa kafundika. Yeye akaja akasema Waganda ndo salamu yao. Yeye akaja akasema Simba la Masimba Dangote, nyimbo ipo hewani, njoni mbonyeze linki kwenye bio. Okay. Yeye akaja akasema Diamond Platnumz alikosa mke mzuri sana ise. Yeye akaja akasema kwamba she deserves bwana, ana heshima sio vikinamisa vyenu. Hawa ni timu Zari hawa. Kidogo tu tayari wameshamgusia Hamisa. So hapa kama wanasema Zari Boss Lady bwana ana heshima. Sio kama vihamisa vyenu. Kwani Hamisa ndo hana heshima? Unaweza kukuta pia na yeye hajawahi tu kuingia katika maanga fulani hivi ya kukutana na watu wazima ambao wanaheshimiana nao kwa sababu yule ni Msukuma. Sijui Mnyamwezi, sijui Msukuma, Wanyamwezi na Wasukuma wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo unaweza kukuta watu wanamsema oh, sijui nini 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 nini, hana heshima, lakini kumbe anaweza akawa na heshima kuliko hata Zari Boss Lady. Lakini ndio hivyo, hajawahi kuonekana kwenye makamera akiwa na watu wazima. Unaona bwana, hajawahi kuonekana na kwenye kamera akiwa na watu wazima. Soya yakaja akasema pia kwamba Waganda ndivyo walivyo. Anasema kwamba salimia ni utamaduni wao.
Lakini hapa alikuwa anaonyesha kwamba Waganda ndivyo walivyo kwenye kusalimia, ni utamaduni wao kupiga magoti. Huyu akaja akasema kama anakimbizwa vile. Huyu akaja akasema yani hapo ni hai hai. Kama hajiamini sijui hiyo nguo aliyoivaa, anasema sijapenda. Huyu akaja akasema kwamba unampenda sana Zari, bila yeye hutoboi. Anasema hiyo ndiyo heshima ya kwetu Waganda, haijalishi una ukubwa gani. Naona bwana. So ya, huyu hapa pia ni Mganda anasema kwamba hiyo ndo heshima ya wao kama Waganda, haijalishi una ukubwa gani, haijalishi uko vipi, as long as wewe ni Mganda basi heshima kama hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa sasa kwamba Waganda hiyo ni staili yao, mimi ndo nimeshindwa kabisa kila kitu goti da, hapana. So ya, huyu ni mmoja kati ya wanawake wa mjini mjini ambao wanasema mimi kiukweli hata anasema ni bora afe, lakini kupiga goti limeshamshinda kabisa. Kwa sasa kwamba ndo asili ya Waganda huwa wanashutama kwa kusalimia na kushukuru pia huwa wanashutama. Yakaja akasema Zari ni mzuri sana ise. Yakaja akasema kwamba Waganda wanaheshima, kwa sababu kwamba sisi Waganda ndo asili yetu, mkwano sisi Waganda ndo asili yetu. Yakaja akasema kwani Watanzania wai kuwa na heshima ni mtihani? Eti kwa nini Watanzania kuwa na heshima kwao ni mtihani? Kwa sababu kwamba si ndo utamaduni wa Kiganda huo? Kwa sababu kwamba kawaida ya Waganda katika Waganda wote wana heshima sana. Kwa sababu kwamba heshima ya toto la Kiganda ndio hiyo kawaida sana kwa Waganda. Kwa sababu kwamba alipendeza woi. Akasema kwamba Waganda ndivyo walivyo wote. Yakaja akasema kwani hapo ni wapi jamani? Yakaja akasema pia kwamba hao ndo Waganda, especially kabila lake la Wasoga. Ukisalimia lazima upige magoti.